Majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tuko kwenye W. Nikianza kuzungumza W kwa wanaume, ni moja katika nyota ambayo uzaliwa wake hauna changamoto kubwa sana za kiafya, isipokuwa ni moja katika watoto wakarimu, yani watoto ambao mwanaume, kijana wa kiume ambaye akapewa jina linaloanza na W ni kijana ambaye mara nyingi atakuwa mpole. Ni mtu ambaye atakuwa mpole, mkarimu sana kwa watu, mtu ambaye ana akili nyingi na mwenye uwezo mzuri wa kufikiria. Ni mtu ambaye tunasema kwamba anakusanya watu, yani nyota ambayo watu akiwepo yeye watu wanakuwepo. Ni nyota ya upepo tuseme, lakini nasema kwamba mwanaume ambaye atakaanza na jina la W huwa ni mtu mpole sana sana, kasoro kwamba changamoto zake za kiafya, atakuwa na changamoto ya kiafya katika kipindi cha umri kuanzia miaka 10 kwenda mbele. Awezekana wakati wote akakutana na kizunguzungu ambacho baadhi wachache sana wanapata kizunguzungu mpaka kuwadondosha, yani kudondoka hivi, lakini anainuka ndani ya labda sekunde kadhaa. Lakini wengine wanapata kizunguzungu tu cha kawaida, lakini kadri anavyoendelea kukua anakuwa na changamoto cha ulaji wa chakula. Anakuwa ni mtu mlaji wa chakula kidogo. Ulaji wa chakula kidogo ni kitu ambacho kinamfanya kwamba apate virutubisho vidogo katika mwili wake. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya kupata maradhi ya aina mbalimbali, kwa sababu kwamba ulaji wake wa chakula unakuwa mdogo, na hata washirikina wachawi wanapitia hapo kwa kumgundua kwamba huyu ni binadamu ambaye ulaji wake wa chakula sio mzuri, yani anakula chakula kidogo, kwa maana ana virutubisho vidogo ndani ya mwili wake, kwa kumfanya apate magonjwa aina tofauti tofauti ni jambo rahisi. Kingine ni moja katika watu ambao wapole na ni wakarimu, lakini wana changamoto katika masuala ya kimapenzi, kwa maana kwamba tunasema mwanaume ambaye atapewa jina linaloanza na W ni moja katika watu ambao tunasema anaweza kufanyiwa uchawi au kuwekewa sumu na mke ambaye anaishi naye. Lakini vile vile tunasema kwamba ana bahati ndogo ya kupata wanawake atakaoishi nao. Naomba nieleweke, wanawake atakaoishi nao tofauti na wanawake ambao wakupita pita tu, kwamba wanawake atakaoishi nao mara nyingi watakuwa na kipato kidogo kuliko yeye. Ina maana kwamba kama yeye atakuwa tajiri sana, anaweza kupata wanawake matajiri, lakini hawatamzidi yeye. Na kama yeye atakuwa maskini mfano sana, bado atapata wanawake ambao maskini kuliko yeye. Hii ndio ipo sana kwa mwanaume ambaye anaanza na jina la kaloanza na herufi W. Kwa hiyo sasa vile vile inakuwa na mtihani kwake kama atafanikiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Yani kama akiwa na mke mmoja alafu yule mke mfano yeye mwanaume ambaye mwenye jina litakaloanza na W akawa na mama yake bado yuko hai na akawa amepanga kuongeza mke baada ya kuona kasoro za mke wa kwanza. Hii inakuwa tatizo zaidi kwa sababu yule mke wa kwanza anaweza kuwa na urafiki mkubwa sana na mama yake mzazi, na urafiki wao mkubwa wanaweza kwenda kwa waganga mbalimbali. Katika waganga wataweza kufanya madawa ya kutaka kwamba huyu mwanaume mwenye herufi, mwenye jina ambalo linaanza na herufi ya W asiwe na mke mwingine au akawaondosha wanawake ambao wameamua kuwaongeza kwenye ndoa yake, kwenye maisha yake ya kimapenzi. Kwa hiyo uchawi ule ambao unaenda kufanyika huwa haufanikiwi kama wale wanavyohitaji. Utakuwa ni uchawi ambao utaenda kuangamiza maisha huyu kijana au huyu mwanaume ambaye atakuwa na jina linaloanza na W. Kwa hali hii itamfanya kwamba maisha yake kuwa magumu. Tunatarajia pia anaweza kupata adui au mchawi, mtu ambaye atamfanyia mambo mengi ya husda ya kibinadamu katika maisha yake, ambaye atatokana na familia ya mama yake mzazi au mama yake mwenyewe, endapo tu kama mama yake huyu atakuwa hai na yeye atakuwa na mke na akaongeza mke. Kama itakuwa tofauti na hapo, anaweza kupata tu adui, mchawi, mshirikina ambaye atakuwa anaangamiza maisha yake, ndugu kutoka upande wa mama yake yeye mzazi, yani mama yake mzazi na ndugu zake. Basi mmoja wapo anaweza kufanya husda zozote zile ambazo zitakuwa mbaya sana kwa huyu kijana na kuharibu maisha yake. Lakini kinyume na hapo, ni moja katika nyota nzuri, nyota ambayo ina namba 11, nyota ambayo ina nguvu ya upepo. Ni mtu kijana ambaye akikaa sehemu yoyote ana bahati ya kutengeneza watu wakajaa, watu wakamsikiliza, akiwepo yeye watu wengine wakasogea na wakajaa hapo. Ni mtu ambaye ana bahati kama atafanya kazi basi anaweza kukubalika na bosi, hata kama yeye labda ni mfagiaji.
Pengine unajua mfagiaji na bosi wa juu ni watu ambao wako mbali sana, lakini yeye anawezekana akawa karibu sana na bosi, kwa sababu ni watu ambao wanakubalika sana kwa watu wao wakubwa au kwa mabosi au kwa watu wenye mamlaka. Hii ni kutokana na akili zao, ni watu wenye akili kubwa sana sana. Kwa hiyo hii inawafanya kwamba kwa jirani na mabosi wana bahati sana wakiwa wanafanya kazi, mwanaume ambaye jina lake litaanza na herufi W. Kikubwa ni mmoja watu wenye akili sana sana. Nikihamia kwenye herufi W kwa wanawake, W mwanamke naye uzaliwa wake hauna changamoto kubwa sana za kiafya. Ni mtu ambaye ana akili nyingi, ana uwezo mzuri na ana uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini naye pia tunasema atapata kizunguzungu katika kipindi cha kuanzia miaka 10, miaka 5 kwa mwanamke, miaka 5 mpaka 25 hadi 30 aweza kupata kizunguzungu ambacho huenda kikamwangusha ndani ya dakika kadhaa au asianguke, maanake wanayeanguka huwa ni wachache mno, ila wengi wao wanapata tu kizunguzungu ambacho kinawasumbua. Na vile vile katika kipindi chake cha hedhi ya mwanzo aweza kufanyia mambo ya kichawi. Akifanyiwa mambo ya kichawi vizuri katika hedhi ya mwanzo, basi itakuwa ni tatizo la yeye kupata ujauzito au kupata watoto, maana anaweza akapata ujauzito watoto wakawa mimba zinatoka au watoto wanafia tumboni au akakosa kabisa ujauzito. Hawa wanawake wanaoanza na herufi W ni kitu ambacho huwa kinawakuta wengi sana sana, na kwamba ni jambo ambalo linawatokea kutokana na hedhi ya mwanzo. Yaani kuna husda ya kichawi ambayo itafanyika na ndugu, hasa mama fulani katika hedhi ya mwanzo, kwa kumwangalia nyota huyu binti, kwa sababu huwa ni nyota ambayo inakubalika sana. Kingine ni moja pia na watu, ni watu ambao pia wanawake wanaanza na herufi W huwa pia ni watu ambao wana ulaji mdogo wa chakula kama nilivyosema kwa wanaume, na ulaji huu mdogo wa chakula unawafanya kwamba wao wapate matatizo ya kiafya mbalimbali, kwa sababu tu virutubisho ndani ya mwili vinakuwa kidogo sana. Inakuwa vizuri kama ni mtu mlaji mdogo wa vyakula, lakini anakula katika vipindi vingi, ila kuna mwingine ana vipindi vichache vya kula na anakula kidogo katika hivyo vipindi vichache, kwa hiyo inakuwa tatizo. Kingine ni moja katika watu wapole. Wanawake wenye herufi W ni watu wapole, wanaongea kwa upole, lakini ni watu wenye akili sana sana, na ni watu ambao wanakubalika mbele za watu. Ni watu ambao wana nyota ambayo ya kukusanya watu na kufanya vitu viende. Na wao pia wanawake wenye herufi W ni moja katika watu wenye nuksi kwa waume zao. Wana bahati ya kupata wanaume wengi matajiri au wanaume wenye vipato au wanaume ambao wanatoka kwenye familia kubwa. Naomba nieleweke, matajiri wenye vipato au wanatoka kwenye familia kubwa zenye mamlaka, kwa maana kwamba familia yake pia inamsupport. Sasa hali hii inamfanya kwamba achukiwe na wanawake wengi ambao wanatamani kuwa na wanaume kama hao. Kwa hiyo wanamfanyia husda. Wanawake hawa watakuwa na mloga ili yeye asitulie na hawa wanaume au asifanikiwe chochote katika hawa wanaume. Kwa mwisho wa siku jina baya la kuambiwa yeye si mwanamke mtulivu linakuwa linamfika baada ya kufanyiwa husda ya kidesign hiyo, lakini Mungu anawanusuru wachache wanaepukana na hilo, na maana kwamba linakuwa nafuu kwao. Lakini kifupi kwamba ni nyota ambayo inaandamwa katika kipengele hicho. Na hawa wanawake ni moja katika wanawake wenye bahati pia katika masuala ya uongozi. Hata wanaume wenye W wana bahati katika masuala ya uongozi, kwa sababu ni watu wenye akili na watu ambao wana uwezo hata kumwangalia, yani wana akili ya kumshinda bosi. Kwa nini nimesema kwamba yawezekana kuwa mfagiaji lakini yeye akawa karibu sana na bosi? Kwa sababu anakuwa na akili kuliko bosi wake. Kwa hiyo kama atapata nafasi moja, mbili, tatu ya kumshauri chochote bosi, au akakutana na kikao akatoa wazo, bosi atagundua kumbe kuna mtu ana akili zaidi, afu nimemweka mbali. Kwa hiyo huenda akashindwa kumsogeza karibu, lakini atakuwa naye karibu kwa maamuzi yake kama bosi. Ndio maana tunasema wana bahati kwa mabosi wao na wana bahati popote wanapofanya kazi. Ni watu ambao wanafanikiwa hasa wakiwa sehemu yote ya kazi, kwa sababu ni watu wenye akili nzuri, ila mara zote wanaongea kwa upole, iwe mwanamke au mwanaume. Ni nyota namba 11, nyota ya ndoo, nyota ya upepo, nyota ambayo siku yake bora ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mchana. Ndo hii nyota inakuwa bora sana, na vazi lake bora ni moja katika vazi jeusi, isipokuwa kwamba ni moja katika watu ambao wana uwezo mzuri wa kimaisha, ila wanaandamwa sana na binadamu. Katika husda wanaandamwa sana, lakini nyota bora ni nyota yenye mafanikio Na niseme kwamba wanawake hawa ambao wanaanza na herufi W wanahitaji sana sana ushauri wa kitiba, hasa katika masuala matumbo yao na kupata ujauzito. Ni kitu ambacho hasa katika masuala ya hedhi wanalogwa sana katika mfumo wa hedhi, na hii inawafanya kwamba kama wewe W na umekosa watoto mpaka leo, basi jua kwamba, hebu kumbuka katika mfumo wako wa hedhi utagundua mara nyingi hauko sawa. Basi ujue kwamba mara nyingi wanatoa hedhi nyingi na yani wanatoa damu nyingi pamoja na kwenda siku nyingi. Hapo ujue husda ya kiuchawi imeingia. Basi hiyo inahitaji kushughulikiwa kitaalamu kwa mtu anayefahamu, vinginevyo inakuwa tatizo la wewe kupata ujauzito au kupata watoto wakatimia miezi mpaka kujifungua, inakuwa tatizo sana. Kwa hiyo hiki kitu ni kikubwa sana kwa wanawake wanaanza W. Hii kitu mfahamu kwa undani sana. W inafanana vizuri sana na K, na niseme kwamba K sizungumzii KH. Yani unajua kwenye K kuna KH, yani kwa mfano Khadija. Khadija wewe ni H sio K. Kwa hiyo kwa mfano Halima wewe ni H sio K. Kwa hiyo ninaposema K, wale K K K, kwa mfano Kulusum ndo nazungumza hapo. Au W W ambayo imekamilika, sifahamu kama kwa mfano Waziri, lakini W ya kike sijui Walda, na mimi ninaye binti anaitwa Walda. Kwa mfano kwamba Walda ni kwamba W hiyo iliyokamilika. Sasa na maana kwamba hizi ndio W unazozisema. Kwa hiyo kwa mfano kama wewe mwanamke ni W au ni K, ujue nyota yako ni namba 11, nyota ya ndoo, nyota ambayo siku yake bora ni siku ya Jumamosi, na vazi lake bora ni vazi jeusi. Kwa hiyo ukikutana mazingira haya, kutana wataalam kama sisi ili uweze kupata tiba sahihi itakayokufanya ufanikiwe kuishi maisha mazuri na kupata watoto. Lakini ni moja katika nyota ambayo inapata uchawi wa kichuguu. Uchawi wa kichuguu maana yake kwamba wanatengeneza mali au wanatengeneza pesa, lakini hiyo pesa inatumika kuwanufaisha au kuwafurahisha watu fulani kwenye kikundi, na yeye mwisho wa siku hana pesa tena. Labda alipangilia kupata labda milioni 5, 10, 20, 30, 100, lakini akipata zile pesa kabla hajafanya jambo lake alilolipangilia, anatokea na sababu labda kufurahisha kikundi au kusaidia au kufanyaje, na pesa yote inaisha. Ikisha hana kitu. Uchawi wa kichuguu, maanake kichuguu kinajengwa na mchwa, lakini hawa mchwa wakimaliza kujenga wakiondoka, wanakuja kukaa madudu mengine pale, majoka, mavicheche, madudu gani yanakuja kukaa pale. Uchawi huu wanafanyiwa mtu mwenye W, hasa mwanamke, na kwa kuongeza jina S, nao wanafanyiwaga uchawi wa design hii. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021, lakini pia unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye namba ambazo unaziona hapo kwenye screen yako, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube yetu ya Ali KK, manake ni YouTube channel ambayo itaendelea kukupa elimu za mila na desturi, elimu ya kujitambua wewe na kuwatambua watu waliokuzunguka, ukaishi nao vizuri na ukarekebisha changamoto zako.